Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Suleiman Jafo amesema ni marufuku mwanafunzi kuzuiliwa kuandikishwa darasa la kwanza kwa sababu ya kukosa cheti cha kuzaliwa. Jafo amesema hayo wakati wa ziara yake wilayani Bahi kukagua uandikishwaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza kwa shule za msingi pamoja na mapokezi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule za sekondari.
Ni marufuku mwalimu kumzuia mtoto, sawa, kumsajili mtoto, yani kukataa kusajili mtoto kwa sababu hana cheti cha nini cha kuzaliwa. Watoto wote wasajiliwe, lakini ndani ya kipindi hichi cha miezi 4 wazazi waendelee na mchakato wa nini wa kutafuta vyeti vya kuzaliwa. Wakati huo watoto wanaendelea na masomo. Hilo ndio agizo langu.
Amesema hataki kusikia eneo lolote mtoto ameachwa kupokelewa na kuanza shule kwa sababu ya kukosa cheti cha kuzaliwa. Mzazi hakikishe ndani ya miezi 4 amepata cheti hicho, lakini mtoto huyo aanze masomo wakati masuala ya cheti yanaendelea kushughulikiwa kwenye mamlaka husika, aliongea Jafo. Akizungumza wakati akikagua mapokezi ya kidato cha kwanza, amesema wanafunzi wote wanatakiwa kuripoti katika muda uliopangwa na wapokelewe bila masharti ya kuleta unga, mahindi au maharage.
Wale watoto ambao wasiokuwa na vyeti vya kuzaliwa mpaka sasa wahakikishe mpaka mwezi wa 4 wazazi wao wamefanya mchakato wa kuhakikisha vyeti vya kuzaliwa nini wamevipata. Lakini hata hivyo wakuu wa wilaya wasimamie, kwa sababu unajua RITA ndio ina jukumu hili, na RITA tuwaombe sana, kama kuna baadhi ya maeneo mengine bado yana changamoto, taasisi ya RITA tuiombe ihakikishe mchakato ya kila Mtanzania, hasa watoto wanaotaka kwenda kujiunga darasa la kwanza wawe na vyeti vya kuzaliwa.
Waziri Jafo amepongeza uongozi wa wilaya ya Bahi kwa umakini walioonyesha katika zoezi zima la uandikishaji wa darasa la kwanza linaloendelea na maandalizi mazuri katika mapokezi ya kidato cha kwanza, halikadhalika katika usimamizi wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika wilaya hiyo. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Godwin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.